Wamegugo yote ila haya hawajagugo. Hii ni In the Diary kwenye Power Mix, The Diary kwenye Power Mix.
Hii ni The Diary kupitia Power Mix kubwa zaidi. I told you kwamba tunabadilisha msimu na utakuwa ni msimu wa live kwa live. Tembana ilikuwa iwe dakika tunasema ilikuwa iwe 9 kamili, ndivyo ambavyo The Diary siku zote itakuwa iko hivyo, lakini kwa sababu nakuwa na masupastar humu, masupastar unajua kuvimbia sana sisi watangazaji wadogo,
Naanza majungu au
iko hivyo. Chiwile vipi?
Poa kama kawa.
Shwari, haina noma.
Mzuka.
Chiwile, tuko kwenye msimu huu wa corona na mambo mengine kama hayo.
Yep.
Najua tahadhari unachukua za kutosha na vitu vingine hivyo vinaenda.
Yeah, man.
Leo nataka tupige story nyingi sana, lakini nataka tuanze asili kabisa ya pale ambapo Chiwile ulizaliwa, ulikuwa mpaka yo sasa hivi uko hapa, then pia mpaka tuje kuangalia life career ya music, ulikuwa wapi na uliingiaje?
Yeah, man. Yeah. Da, hivi vitu huwa nimekuwa nikivisema mara nyingi sana na
Mimi sijawahi kuona kuwa una au kwa hapa sidhani kama ushawahi kuviongea.
inawezekana pengine hatujapata uwasa wa kukutana, lakini by the way huwa nimekuwa nikiviongea hivi vitu mara nyingi, lakini sio mbaya tukawa kama pia tuseme kama tunakumbushana labda na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
So far Chiwile ni 2006, 7, 8 huko.
Ndio ulizaliwa?
Of course ndo nilianza hizi movement. Kuzaliwa ni miaka kama 30 na kadhaa iliyopita. Of course ni mwaka 1986, siku ya mkesha ndo Chiwile alizaliwa na mama yake akiwa anaitwa Bi Aisha Ismail Hassan, huyo ndo mama yake na Issa Chiwile, na baba yake alikuwa anaitwa Isa Saidi, alikuwa anaitwa Saidi Hamisi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Sasa hapo tumekuwa kuwa nini, na hiyo ilikuwa ni Mwananyamala hospitali.
Mm.
Kwa hiyo baadaye tumekuwa kuwa tukiwa Kijitonyama pale, of course tukaanza Kijitonyama Primary School na baadaye nikahamishwa, tukahamia Mbagala ambapo maisha yalibadilika kwa maana bi mkubwa alimove kutoka Kijitonyama na kwenda kuishi maisha mapya Mbagala. So na mimi nikahamia huko pia, kwa maana nikahamishwa shule na tukasoma pale Mbagala rangi tatu primary na baadaye secondary pale pale, shule ambayo tumebarikiwa sana kwa maana mastaa kadhaa ambao mimi nawajua Mbagala wamesoma pale, ikiwemo Mbwana Ali Samatta kwa pale, show bwana.
Mm. Ah, okay. Mm.
Yeah, of course. Kwa hiyo life kaenda kama hivi.
Mm. Umekaa Mbagala, lakini historia ya Mbagala kwamba hata uwe na maisha mazuri kiasi gani, lazima kuna baadhi ya kazi utabidi ufanye tu.
Yeah, of course.
Kwa wewe ilikuwaje? Maana yale maisha ya mtaani mpaka ukasimama Issa kama Issa sasa.
Of course 2004 nilianza chuo.
Mm.
Lakini wakati niko chuo, yani hatukuwa na maisha magumu sana kama watu wengine ambavyo unaona yani kwamba unajua kabisa da jamaa wapo yuko hard. Lakini ukiwa katika mazingira ya Kiswahili, ili uende sawa na watu ambao unaishi nao na uwe una nafasi ya kujifunza vitu vingi, kuna michakato lazima uipitie. So mimi ni aina ya vijana ambao pia nimepitia hayo maisha, kwa maana kama kubeba zege, kujenga, sometime ile unaibaiba matofali matofali nini, ukuta mtu kaeka matofali mawili matatu.
Mm.
So far mwenyewe Shami mwenyewe anajua, sababu Shami pia ni mtoto wa Ndendembe pale Mhood, eh?
Yeah.
So far hayo maisha yote tulikuwa tunayapitia yani, kwa sababu ndo tuko mtaani kule.
Okay.
Alafu wanetu ambao tumekuwa nao ni watu wa aina hiyo, kwa hiyo na sisi tulikuwa tunapitia kwenye hayo maisha, lakini sio kwa ubaya, ni vitu ambavyo tulikuwa tunaenda navyo kwa maana vilikuwa vinatujenga, vikatufanya kuwa sisi ambao tuko sasa hivi.
Mm. Ah, okay. Eh bana.
Yeme.
Haina noma. Unahisi situation hiyo ili kujenga kinamna gani mpaka kuwa hapo ulipo?
Imenijenga sana kwa sababu kwanza ukiacha hivyo vyote ambavyo tulikuwa tunavyovifanya, imenifanya kuwa na respect sana.
Mm.
Yaani najivunia ile kuwa mimi kwa sababu yale maisha ambayo nimeishi. Kwa maana moja kati ya vijana ambao wanaheshima kwa watu, moja kati ya vijana ambao hawaogopi maisha.
Kwa maana kumove on kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ama kupitia jambo hili na lisinitingishe nikiamini kwamba kesho yangu bado ipo. Ni inatokana na ile lifestyle ambayo tulikuwa nayo kule way back.
Okay. Haina noma.
Kwa hiyo imenijenga kwa kiasi kikubwa.
Umesema ulikuwa chuo ndo ulisomea hichi kitu ambacho uko nacho sasa hivi au ulisomea kitu kingine tofauti?
Hapana. Wazazi bwana huwa wanakuwaga na ndoto nyingine sana na watoto wao, hasa wazazi wa zamani.
Mm.
Tofauti na sisi sasa hivi ambao unaweza ukakaa na mwanao ukamuuliza unataka kuwa nani?
Mm. Mm.
Yaani zamani mzee kile ambacho yeye anakipenda ndo alikuwa anakutengeneza kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nilipelekwa sehemu nyingine kabisa, kwa maana nimesomea Iveco Mechanics kwa takriban miaka miwili, grade 1 na grade 3 na 2, ambayo ningekuwa naenda 1 maana yake ningekuwa ni moja kati ya mainjinia wakubwa ambao nyinyi Zanzibar Cable mnajivunia kuwa nao.
Okay. Mm. Okay. Mm. Okay.
Lakini sitaki kuendelea tena, ikabidi sasa nibadilishe.
Mm. Kuna story ambazo zimetokea kwenye maisha yako. Sasa hizi story kama utataka tuziongelee sawa, lakini kama hujataka tutakausha, tutaenda.
It's okay. Tuongelee tu wala usijali.
Mwaka 2017 kihistoria ndo mwaka ambao ulikuwa ulipata mwenza, yeye familia na nini, mambo yakaenda mpaka ukampata Najat.
Yeah.
Lakini kuna Faiza binti ambaye uko naye sasa hivi na ni binti mkubwa.
Yeah.
Historia yake ilikuwaje na nini kilitokea, wapi ilipita mpaka sasa hivi Faiza una binti kabisa mkubwa?
Nini kilitokea? Sasa si tunamproduce tu mtoto. Kinachotokea unafanya kuna mchanganyiko ile kama umesoma nini, eh? Kuna ule mchanganyiko kutoka kwa baba kwenda kwa mama, mwisho wa siku sasa kusema nini kilitokea. So far kabla sijaoa ndo nilipata hiyo tuseme. Unajua vijana tuna mapito yetu sisi.
Okay. Mm. Mm.
Na katika hayo mapito mimi ni aina ya vijana hao pia ambao ilitokea nikapitia. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mahusiano wakati niko chuo na
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Faiza amezaliwa 2006.
Yeah, okay.
Sasa 2006, 2006.
Mm.
Kwa hiyo wakati niko chuo tunapiga piga kitabu pale bwana, ndo akapata ujauzito yule msichana ambaye nilikuwa niko naye.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ndo maisha yakaanza kubadilika, kwa maana bi mkubwa akawa hawezi tena, akasema tena hawezi kunilipia ada. Na ndio maana hata huo mwaka wa tatu ambao nakwambia pia sikumalizia, sababu inabidi nisome miaka mitatu, lakini sikuweza kumalizia kwa sababu bi mkubwa aligoma kabisa, akaniambia kama umefikia uwezo wa kumpatia mtu ujauzito, we ni mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukapambana tu yani mwenyewe na maisha yaende.
Kupambana.
Si umeelewa?
Mm.
Kwa kuanzia pale sasa nikajaribu kujivutavuta tu at least nimalize ile semester ya mwisho alafu nijue nitafanyaje. Ushaona? Kwa hiyo nikajitahidi hivyo hivyo, mwisho wa siku nikamaliza.
Mm.
Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba hata ujio wa huyo binti wenyewe kwangu mimi ukawa ni kama ni neema fulani, kwa sababu iliniongezea akili zaidi na ikanifanya nizidi kuwa mkubwa kwenye fikra.
Mm. Sawa. Tumwongelee huyu msichana ambaye ulipata naye mtoto Faiza.
Mke wa mtu sasa hivi.
Kwa hiyo ni sawa kuongelea kwa kipindi hicho au tu skip?
Tuongelee kwa engo mzuri, tuongelee kwa engo mbaya.
Sawa. Alikuwa ni mwanamke wa aina gani kwa kweli?
Ni mwanamke ambaye alinikubali mimi tu.
Mm.
Ehe, yani ni mwanamke ambaye alinikubali mimi tu na jambo
Yaani kiufupi kwamba alipenda boga tu.
yani alipenda kila kitu. Kwa maana hata familia yenyewe pia ilikuwa inamkubali, baadhi ya marafiki zangu walikuwa wanamkubali, yeye mwenyewe pia alikuwa ananikubali sana.
Okay. Mm.
Na hata vilivyotokea kwamba mwisho wa siku hatukuoana, mi siwezi kumpa lawama.
Mm. Mm.
Yaani ni makosa ambayo watu wengi wanayafanya, hata mimi pia nishayafanya sana kwake yeye. Kwa hiyo labda kwake yeye lilikuwa kubwa na ndio maana hatukufikia huko. Lakini ni mwanamke ambaye nilikuwa nina plan naye sana. Yaani sijawahi kuwa na future na mwanamke kwenye maisha yangu kama ambavyo nilikuwa naye yule. Yaani ni mwanamke ambaye nishawazaga kwamba da, yani mimi nikiwa na hela yule aliishia sehemu fulani kusoma, lazima nimsomeshe hata kama nampeleka Ulaya wapi wapi. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikawa napambana kwa nguvu shule ili nipate position mzuri ili nimfanye na yeye pia awe katika engo mzuri.
Okay. Mm.
Alikuwa ni mwanamke wa aina hiyo. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukapima tu kwamba kwa kiasi gani yani mimi mwenyewe nilikuwa nimetulia kwake na yeye alikuwa amepoa kwa Mnyamwezi kwa kiasi gani.
Mm.
Yeah.
Unahisi licha ya kuwa Mwenyezi Mungu hajapanga kwamba nyinyi muwe pamoja hadi leo, nini kilitokea?
Yes. Ni mapito tu.
By the way, ukisema ukiacha Mwenyezi Mungu hatuwezi kuishi. Yaani Mungu hawezi kumwacha sehemu yoyote. Kwa maana hicho kilichotokea ni mipango ya Mungu. Yaani hakuna njia nyingine.
Okay.
Na ni Mungu tu alisema tu kwamba bwana, labda wewe ukweli labda unatamani kuoa, kwa sababu kama malengo ya kuoa nilikuwa nayo muda mrefu, lakini utakuja kuoa mwaka 2000 na fulani huu hapa. Na huyu ataolewa kabla ya wewe hujaoa huko nyuma. Yaani riziki zake zimeandikwa hivyo, sababu ndoa wenyewe wanasema huwa zinaandikwa.
Sasa inapotokea situation kama hii, lawama kubwa sana inakuja kwetu sisi watoto wa kiume, tunaonekana kwamba tukuplay majukumu yetu vya kutosha, na ndio maana tukupata kumuoa au kuoa wale wanawake.
Yeah.
Mifano hiyo kwangu mimi ishanitokea miwili mpaka mitatu. Kwa wewe ulipambana nayo vipi na ilikuwa kuwaje?
Jambo la kufurahisha ni kwamba kwetu sisi yani, ama kwangu mimi ama kwa familia ya mwanamke wenyewe wanajua yani nani source wa kufanya lile jambo lisiwe, ambaye alifanya lile jambo lisiwe. Lakini wengi tulichokisisitiza ni kwamba Mungu hakutaka hiyo. Yani wengi, lakini kuna wengine pia walishangaa kwamba mbona hivi, kwa sababu wenyewe ndo waliona, bwana basi tukurudishie hata zile hela zako sijui nini nini. Sasa mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nimevuruga nikamwambia poa, nirudishieni, sio swala. Lakini kama ningekuwa nina akili kama ya sasa hivi, hata nisingetaka hiyo hela ambayo nilikuwa nimetanguliza kwa maana ya mahari nirudishiwe.
Yeah, okay. Kwa hiyo hela ilirudishiwa na mambo mengine akaenda.
Walinirudishia, nikafanya mambo yangu, nikala
Haina noma. Hapa kati pakapita tena labda single parent au labda mtoto alikwenda wapi baada ya kuzaliwa, maisha ya mtoto yakendaje mpaka sasa hivi?
Mtoto alizaliwa akawa anakaa na, kwanza alizaliwa akiwa yuko home kwa mamangu, alizaliwa hospitali ya Temeke pale, na ilikuwa ni usiku, na siku anazaliwa pia mimi nilikuwepo around. Kwa maana nilivyoambiwa bwana tumempeleka hospitali ilikuwa ni asubuhi, nikasema kwa sababu ameambiwa anaweza akajifungua leo, ikabidi nami nisafiri niende, nilikuwa niko huko. Kaenda kule kaa pale nini mpaka naambiwa bwana amejifungua ni kama saa 7 saa 8 hivi, mtoto wa kike. Nikasema da, asante pia Mungu kwa hili. Na kikubwa ambacho nilikuwa nakifikiria mimi ni kwamba yani ndo nataka niingie kwenye majukumu nikiwa mimi mwenyewe naona kwamba sasa kweli nimeshakuwa baba, ushaona eh? Kwa hiyo nianze kuona ile zile yani ule ugumu wa kuwa na mtoto mapema, kwa maana kukaa mpaka saa 8 ujue ile mtu yuko hospitali, nyinyi yuko ndani, nyinyi mko nje mnasubiri vitu kama vile.
Okay.
Kwa hiyo baadaye mpaka akaja mtoto amejifungua fresh, akakaa pale home. Baadaye baada ya mtoto kama kutoka 40 akaenda kidogo, ikabidi yani yule mwanamke ikabidi arudi kwao, aende akaishi, akaendelee kuishi kwa sababu mkubwa alimchukua ile kwa uangalizi.
Okay.
Kwa hiyo akawa anaishi kwao, akakaa. Baadaye mtoto akaja amekuwa kuwa mkubwa kidogo, akahamishwa kule kwao, akaja kwa mama, kwa bibi yake, yani upande wa baba ambaye ni mamangu mimi. Akakaa kwa bibi yake, baada ya muda pia akarudi tena kwao, kwa maana mamangu akazidi kumove sasa kutoka alipokuwa anakaa zamani akaenda mbele zaidi. Sasa ikawa ni mbali kwa mtoto kwenda shule, ikabidi bana, kwa sababu nyinyi mko hapa around, basi huyu abaki hapa. Kwa akakaa, baadaye ndio hivyo amekuwa kuwa, kuna vitu vikawa vijaendaenda sawa, unajua tena mtoto wa kike. Kwa hiyo nikamwambia bana, sasa huyu itabidi bora aende kwa babake. Kwa hiyo nikamhamisha, nikamfanyia uhamisho wa shule nini, nikamleta huku mwenyewe. Ndio niko naye.
Yeah, okay. Story imekuwa simple sana, rahisi sana kuelezea, lakini ugumu wewe ndo unaijua.
Yani ni rahisi kwa sababu mimi mwenyewe pia nilifanya kuwa rahisi. Ingawa kuna vitu hapa kati sijaviongeongea, lakini ni story fulani ngumu, lakini inategemea sasa wewe unaubebaje. Unajua hata hii mitihani ambayo unasema Allah amenipa mtihani bwana. Yaani mtihani inategemea vile ambavyo wewe unaupokea na kuutafutia suluhisho, ndio vile ambavyo kwako wewe unakuwa mkubwa.
Ah, okay.
Lakini yani ukiupokea ile easy, kama wachezaji mpira, Shami labda mchezaji mpira, yani kuna mchezaji akiweka mpira gambani hata kama unakaa lakini unadunda lile ti kama kwenye ukuta. Kuna mwingine yani unapoa kabisa akina Malemjeba, yani usikia ni mpira umeganda ile ta. Sasa ndo mitihani pia ya maisha ilivyo. Yani unavyo vile ambavyo unaupokea inategemea sasa na kichwa chako kinaweza vipi kucontrol. Kwa hiyo kwangu mimi ulikuwa ni mkubwa lakini ukawa mdogo, tofauti na mwingine. Yani kuna washikaji nikiwahadithia nikasema mwanangu hiyo kwangu mimi nisingekubali.
Yeah, okay.
Ingekuwa labda hivi kuna watu wana vitu vyao wananyoa.
Haina noma. Mlishawahi kukaruzana na baba aliyokuwa anamlea ambaye ni mume wa mama yake?
Yule alikaa na mamake kwa kipindi kichache, yani muda mfupi sana alikaa naye.
Ah. Mm.
Lakini huyo mshikaji sio mtu ambaye tunapiga story, yani sio mwanangu.
Mm.
Ehe, yani kuna ile mtu mwana alafu kuna mwingine sio mwana. Kwa hiyo huyo jamaa mimi sio mwanangu kabisa.
Mm. Ah, okay.
Ehe.
Swali ambalo nataka nikuulize, labda nikupe story kidogo, unaweza likakaa sawa. Unajua kuna watu wengine ambao wanaoa wanawake wenye watoto, lakini anakuwa yuko sawa na yule mwanaume ambaye mwenye yule mtoto. Mfano, mi kuna siku mwanamke ambaye nilozaa naye aliwahi kuniita akaniambia kwamba fanya vyovyote mtoto mchukue, kwa sababu hapa hapati masomo bora na malezi bora hakuna, mama yake amekuwa hivyo hivyo. Yani alinishauri ile kiwanaume. Kwenye maisha ambayo Faidha alikulia, labda baba yake alishawahi kukaa na wewe mkamua kulipanga hilo kwamba bana yo tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi,
Na babake?
baba yake huyo mdogo.
Yani sio mwana ambaye tunaongea.
Mm.
Yani ni wana ile ambaye yani hao hatuelewanagi kabisa.
Ah, okay.
Sio hatuelewani.
Mm.
Shoti yeye ndo anikubali yani.
Mm.
Kwamba wewe mwanangu hapa kwangu bwana usiibuke. Tena hawezi kuniambia mimi, huwa anawaambiaga washikaji wengine, anawaambiaga wanangu wengine kwa sababu ni mwana ambaye tunakaa naye mtaani.
Ah, okay. Mm.
Yani kama mimi wewe labda Shami simkubali hapo mwanangu, nakwambia wewe bane mwambie Shami mimi simkubali afu asisogee pande zangu.
Mm. Mm.
Kama vile.
Ah, okay.
Lakini yeye mwenyewe hajawahi kuniface na sometimes huwa anamwambiaga mke wake ambaye ni mama mtoto kwamba bwana sitaki jamaa aongee au sitaki akupigie simu, vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini ni kila mtu anavyopokelea kwa sababu hata mimi nimeoa na niko na mtoto wa mke wangu ambaye naishi naye, najitahidi pia kumhangaikia kwenye mambo ya masomo ingawa baba yake pia ana take responsibility, lakini asilimia kubwa mtu ambaye anakaa na mtoto nadhani ndo anakuwa anabeba jukumu kubwa, kwa sababu usiku kwa mfano akiumwa huwezi kumpigia baba mtu atoke Singida huko aje huku, itabidi wewe mwenyewe ndo ufight.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo huwa mimi naongea naye mwana, yani ile fresh kwamba wewe dogo vipi?
Mm. Mm.
Ah, hebu mpe simu bwana. Ongea na mshua. Bwana naongea naye.
Mm. Kuna siku nilimuona mtu Marco Chali alikuwa akisema kwamba unapopata mtoto Mungu anakuwa anakupa nafasi nyingine ya wewe kuaminiwa, kupata kazi, kufunguliwa mipango na kuonekana sasa wewe una thamani, na Mwenyezi Mungu anakupa nafasi nyingine ya kuishi kwa kutumia kigezo kingine ambacho ni cha mtoto. Unaliamini hili na limepita kwako hili?
100%. Kwa maana hata kwenye mafundisho yetu ya dini pia sisi Waislamu tunaambiwa kwamba sometimes mababa huwa wana run kwa riziki za watoto wao ama za wake zao.
Mm.
Yaani wewe ukioa mke wako kama ni ile wenyewe wanasema nini, mother house tu, mtu wa kuchill tu home, riziki zake ambazo Mungu anambless zinaweza zikashukia kwako.
Ah, okay. Mm. Mm. Ah, okay.
Za watoto pia ni hivyo hivyo, na maana kuna watu fulani wanaambia, ah, bwana zaeni tu, kila mtoto anakuja na riziki yake, kwa sababu Mungu hajawahi kumuumba binadamu yoyote ambaye hana riziki.
Mm.
Sasa mimi naja ataendi kazini, riziki zake vipi zinaingia?
Mm.
Kwa hiyo Mungu lazima azipitishe kwangu mimi, mimi si ndo namtafutia bwana. Kwa hiyo anazipitisha kwangu, mimi ndo nikipeleka ugali pale naweza nikajiona mimi ile, ah, leo nimepiga leo.
Okay. Mm.
Kumbe pesa anaja ati ile. Sema ndo hujui kwa sababu Mungu ame.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo watu wenye watoto, wenye wake wanakuwa wana neema mara mbili zaidi sometimes.
Mm.
Yeah.
Tumalize hili la familia, tuje kwa sasa alafu tuangalie pia upande mwingine. Mama Najat ni mwanamke ambaye kwa macho ambayo ya kwetu sisi anaonekana smart, wote kwa unajua smart kwake yeye, sio kwamba tunampamba au vipi.
Smart sana. Smart sana.
Kuna story moja uliwahi kunihadithia, nadhani kwangu mimi naona itakuwa sawa tu kuiongea hapa. Alishawahi kuwa nje na Tanzania na mipaka nje ya Tanzania kwenye kazi zake, lakini ulikuwa unaniambia kwamba wewe ndio ulikuwa unamlazimisha kwamba apige picha akutumie, na ni kitu ambacho kwenye generation ya kwetu sisi sio wa kike tu, hata wa kiume, utoke tuende hata hapo mainland tu, yani uwe Mbagala uwe popote pale, hautoacha watu kuwaonyesha, kuwakomesha.
Yeah, kwa komesha.
Sasa unahisi inatokana na nini? Kwa sababu wakati unanipa hiyo story pia ukaniambia kwamba watu wengi kwa sasa hawapo kwa ajili ya kuinspire watu, wapo kwa ajili ya kuwakomesha watu, kwamba mtu amepata milioni kadhaa anamuonyesha kwamba yo, hii pesa nimeipata na nini. Yani tunavyoonyeshwa sio tunapewa tu, tujifunze, tunakomeshwa kwamba mimi naweza kufanya hichi kitu. Mm.
Yani ukimzungumzia tuseme mama mke wangu,
Mm.
Ni kweli, yani ni mtu ambaye alikuwa ananiambia niko supermarket. Niambia "Ah, piga picha basi nikuone." Na ananitumia picha pale, nipo supermarket mimi, yeye labda video vile, au tumeenda sehemu fulani, sijui kwenye mall wapi, unajua nchi za wenzetu Europe huko ananionyesha onyesha location ambazo yupo, lakini sio aina ya wasichana ambao tuseme wengi tunao wa sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Ni msichana lakini sio aina ya wasichana hao. Kwa hiyo ana maisha yake tu ambayo ameyachagua, yani ana maisha yake tu fulani ambayo ameyachagua.
Ah, okay.
Yani kwa mfano tuchukulie hata tuseme kama mimi, yani mimi nina maisha yangu fulani ambayo nimeyachagua na huwa mara nyingi nikikaa pale na washikaji wanawaambia mwanangu, yani mimi nikiwa naenda Ulaya kwanza natafuta simu yenye kamera kali, hiyo ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo yani naanza kupiga ile, naingia kwenye ndege napiga napeleka, napiga napeleka, nikishuka pale ndo Ulaya kwenyewe, kwamba ndo nishafika jamani, huyu hapa, sijui umenielewa.
Mm. Mm.
Napiga pia picha nyingine pale na wanangu wanaona sasa kwamba mwana kashaondoka.
Mm. Ah, okay.
Lakini hiyo ni machaguo ya mtu, simaanishi kwamba labda yeye ndo mtu smart sana kwa sababu hafanyi hivyo vitu, lakini kuna ile mtu kupenda mwenyewe.
Mm.
Yaani kuna watu hawajatekwa sana na hii mitandao.
Mm.
Actually kuna hata hizi status za WhatsApp ambazo labda wanaona watu wako tu ambao wana contact yako na wewe una contact zako, lakini mimi mgengo hawekagi status.
Mm. Mm. Do.
Yaani unaweza kuta hata mwezi, yani uoni, yani sijui kaeka status, wote wanatukangalia status yako. Mitandao ya kijamii yote yanayo, lakini kumuona kaposti picha yani itapita sijui hata miezi mingapi utaona kaposti kipicha kimoja chi.
Mm.
Kwa hiyo ni lifestyle ambayo mtu ameichagua kwamba bana, haya sio maisha yangu, mimi nina maisha yangu tu mwenyewe naishi.
Ah, okay.
Yeah.
Haina noma. Tumeongea sana familia, turudi kwenye career yetu ambayo tunafanya nayo kazi. Uliingia kwenye career kipindi ambacho hii social media, teknolojia bado haijakaa sawa.
Haijakuwa kubwa.
Haijawa kabisa tuseme hivyo ni Tanzania, lakini kipindi hicho kama utakuwa na historia kina Michael Mlingo ndo walikuwa wanakuja kwenye wanakuja kwenye game
MX, G5 Click wale.
wanawasaidia watu, na ndo kipindi ambacho wao walikuwa na blog, ndo kipindi ambacho DJ Side naye alikuwa na blog, lakini ndo kipindi ambacho
The Crush.
kina wasanii unaangalia kama kina AY walikuwa wanajitahidi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kufanya kazi. Sasa hivi teknolojia ambayo imekuja, nyinyi kama mmeona yale mambo mmeyafunika hivi, tukiangalia MX anapambana, yani MX bado tunamwacha yuko pale, lakini kwenu nyinyi sasa upande mwingine bado tunaona kama zile harakati mmeziacha kabisa, yani mwaka 2012 huko mwaka 2014 mpaka mwaka 2008 tuseme 2009 ndipo ambapo mlipokuwa mnafanya hizo harakati. Sasa hivi teknolojia ipo ambayo nyinyi mlikuwa mnaikimbilia, hamutaki kama mtaki kwenda nayo. Mnahisi ni nini ambacho mmeamua kumute na kuquiet kwamba yo sasa hivi asiache tukae hapa vijana wafanye kazi?
Kuna vitu vingine kwa sababu hata huyo MX ambaye unamsema ndio ukimwambia sasa hivi kuhusiana na website yake labda ya G5 Click haipo, yani hamna tena.
Mm. Mm.
Zile website ambazo zamani ulikuwa unapata kusikiliza muziki, walikuwepo akina Mkito hao, sijui muziki nao walikuja sana waka trend hapa, waka invest hela nyingi, lakini mwisho wa siku pia nao hawapo.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja kwa wakati.
Mm.
Zamani tulikuwa tunaona ilikuwa ni fursa, yani tuchukulie wewe hujawahi kumfungulia mtu Facebook kwa hela
Of course mpaka kesho ni ajira yangu hiyo.
akakulipa. Haya, angalia. Lakini sasa unawapata tu wengine, lakini wengine sasa hivi huwezi kuwapata. Yani mtu wa Facebook, mtu akigusa tu hapa Instagram, sijui WhatsApp nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maisha huwa yanaenda yanabadilika. Zamani ile kuwa na email ilikuwa ni issue.
La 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 eh.
Yani ukiwa una email unaona bana jamaa ana email huyu. Watu wanakuona kama mzungu, yani umeendelea, kumbe ni email tu kitu unatengeneza tu Yahoo.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja, vinaondoka, unatafuta platform nyingine ambayo unaona hapa itakuwa ni njia sahihi, tunaenda. Kwa sababu hata zamani tuchukulie wakati tunafanya hizo harakati, ulikuwa hata ukiniambia mwanangu njoo ufanye kazi radio, nilikuwa sikubali. Kwa sababu wenyewe nilikuwa natengeneza pesa. Mimi nyimbo moja mtu nilikuwa namwekea 10,000 15,000 kwenye YouTube. Kwenye audio mimi nilikuwa na post shilingi 5,000.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mimi mzee kwa siku, yani tuchukulie nikipata nyimbo zangu 6 tu za wasanii mpya, Tayari mimi nina hela ya kula ya kutosha tu 30,000 40,000 ipo, yani imelala.
Mm. Mm.
Bando la internet hapo mzee, ninatia bando langu la buku 10 na siku kibao.
Yeah, okay.
Unaelewa?
Mm.
Tofauti na sasa hivi msanii anaweza kuupload hata video yake kwenye YouTube kwa kupitia simu yake ya mkononi ambayo anayo.
Mm. Mm.
Si umeelewa? Anaweza akaupload video yake, anaweza akaupload audio, akwambia tu nitengenezee audio spectrum zile visual nini niweke, ukamtengenezea kama hawezi.
Mm.
Lakini kuna wengine wamejiongeza zaidi, wanafanya kila kitu wenyewe, tengeneza makava, anafanya sijui nini, unaelewa?
Okay.
Kwa maisha yamebadilika. Kwa hiyo anapobadilika mimi na wewe unaenda na upepo kwamba bwana, huku sasa hivi naona sio sehemu yangu, kwa sababu tayari imeshakuwa.
Mm.
Kwa hiyo unaangalia platform nyingine, niingie wapi ili maisha yaendelee.
Soko la mziki wa hip hop kwa Tanzania, wapo ambao wanasema soko kama limekufa, wapo ambao wanasema soko lipo, wapo ambao wanaona soko liko pale pale. Mfano huo ni kwamba mwaka 2014 nadhani AY ndo alitengeza ile ngoma pamoja na Sean Kingston, wakarekodi video Marekani pamoja na Mr. Twint yule Trent Muingereza na mambo kama hayo.
Trend.
Lakini hiyo ilikuwa ni zamani, walifanya kazi kimataifa na kina J Martin bila kukunja goti zamani, lakini watu kama walikuwa wanazikaushia zile ngoma. Imekwenda imekwenda sasa hivi kina Diamond sasa kuanza kufanya na kina Ne-Yo na kina Davido, yani Davido ndo imeonekana kwamba kama international collaborations zinafanya poa sana, lakini hii ukiangalia undani kwamba watu wa hip hop ndio wameanza kufanya hizi kazi mwanzo.
Yeah.
Unahisi tatizo letu likoje ama tatizo letu nini Tanzania mpaka kwamba tayari kuna harakati zishawahi kufanyika tena za hip hop alafu watu bado wanaona kama hakuna kitu ambacho kilichotokea?
Labda tu kwanza nikuongezee kitu hapo.
Mm.
Ukiacha ngoma hizi za asili, yani za makabila yetu, mziki ambao ulifuata hapa duniani ni hip hop.
Mm. Mm.
Yaani ndo mziki ambao ulifuata.
Okay.
Ushaelewa eh? Hata hii bongo flava yetu hapa sisi hapa, wasanii wengi walioanza ukisikilizia wale majendari wa zamani, huwezi kumsikia anatajwa mtu wa kuimba.
Mm. Mm.
Labda watatajwa kina Marijani Rajabu, lakini hao pia kuna watu walikuwa wanachana kabla ya wao ambao walikuwa wanachukua maazi katika walikuwa wanabadilisha nyimbo kutoka katika lugha ya Kiingereza na kuifanya kwa Kiswahili.
Mm. Mm.
Si umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo watu long time walikuwa wanafanya hizo harakati. Na ndio maana unaweza ukaona albamu ya Sugu mpya ambayo imetoka labda sijui 2099 yote imerekodiwa Amsterdam, Uholanzi.
Na tufanye tu eh. Mm.
Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Sijui akina Kulpara, sijui washaenda kufanya mashow Ujerumani, sijui Uholanzi, sijui wapi, Norway.
Mm.
Ushaona, yani nje ambako sasa hivi watu wakienda wanaonekana ile, lakini kwa watu walikuwa wanafanya long time na walikuwa wanafanya hip hop.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vya tuchukulie kama wakati AY anafanya collab na J Martin, ilibebwa kwa ukubwa kulingana na wakati wake ambao ulikuwepo, kwa sababu ile entertainment ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Yeah. Okay. Mm.
Sasa hivi ni entertainment ambayo ina drama, entertainment ambayo ina watu kwenye mitandao ambao wanafanya vitu fulani vinakuwa vya ajabu. Unaweza kuona juzi nimeona picha katika peji ya Udaku, amechukuliwa picha yule dogo wa Konde Gang, yule dogo yule mpya yule Ibra amewekwa na Diamond, afu mtu kauliza nani mkali.
Mm. Mm.
So far kuna watu chini wanakuja wana comment kwamba Ibra noma, Ibra no, sijui umenielewa, lakini kwa sababu hiyo game ndio iko hivyo sasa hivi.
Mm.
Na watu na kuna mwingine anaiona kule anaichukua na yeye anaiweka kwenye status yake, anaipeleka Facebook, sio anaipeleka wapi, analeta ile, yani ili mradi tu game ionekane kama. Kwa hiyo tayari bana sasa yule dogo anaanza kuonekana naye kwamba mwanangu dogo yuko vizuri, nimeangalia mi comment yule ambao watu kibao wanamsifia babu kuliko Diamond. Lakini hawezi, yani yule bado kabisa kufikia level ya yule niga. Kwa hiyo game sasa hivi ilivyo na zamani ni tofauti kidogo. Zamani ilikuwa ni ile entertainment ambayo tuseme ina structure ambayo inaeleweka. Kwa maana ukifanya kazi fresh wewe ndo unaenda.
Mm.
Sijui umenielewa. Na maana hata hao kina AY nani unaona mpaka wametengeneza maisha huko mambele nini, kwa sababu walikuwa yani walikuwa wanafanya kazi kweli.
Yeah.
Lakini sasa hivi unavyotengeneza drama nyingi ndivyo ambavyo wewe unaenda.
Unaenda.
Sijui ukikaa trending kwenye YouTube wewe ndo unaenda. Hizo tunzo wanazochukua kina JD wamepiga sana machannel wao huko sijui wapi kina Juma Nature nani, lakini kwa sababu kulikuwa hamna hii system ya sasa hivi, ndio maana ilikuwa sio rahisi kuona watu yani wanapata hii ile promotion kama inayopatikana sasa hivi, mpaka kuku anajua kama kuna mtu anaitwa Konde Boy sijui nani sijui Tembo sijui nini.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni tofauti.
Kwa hiyo inawezekana zamani watu walikuwa wanafanya vitu vikubwa, lakini kulingana na wakati ambao wako nao ilibidi waishie tu hapo.
Okay.
Lakini sio kwamba walikuwa waheshimiwi sijui nini, hapana. Ilikuwa respect inapatikana kubwa tu. Mimi siku ya kwanza nasikia ngoma ya AY na Sean Kingston nilishangaa kwa sababu Sean Kingston alikuwa yuko moto. Tofauti na Ne-Yo ambaye amefanya naye Diamond sasa hivi Ne-Yo hayupo katika hiyo ile mainstream ambayo sisi tunaiongelea, yani kwamba labda Billboard chart sijui wapi wapi huko, sio mtu ambaye anakauka hata akitoa nyimbo mpya sasa hivi.
Moto sana.
Lakini wakati Sean Kingston anafanya, au Marekani wenyewe wanajua kwamba bana kuna kibonge kimoja kimetoka Jamaica anafumua mishindo ya hatari. Na tulikuwa tunaona kina P Square wanafanya na Rick Ross ile sijui nini ile, Rick Ross yuko moto.
Yeah.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni vitu hivyo, kwa sababu wakati ule hakukuwa na hivi vitu vingi mnavyoviona sasa hivi, ndio maana tunachukulia easy. Lakini kwa wakati ule ambao tulikuwa kwenye industry entertainment tuliona kwamba yes, hawa jamaa wamefanya kitu kikubwa. Mimi nishai kuwasha siku moja, yani nabadilisha station, nikibadilisha tu naisikia Beautiful Nyinyi ya P Square, na mia sehemu nyingine naisikia, yani radio takriban 7 kwa wakati mmoja zinapiga nyimbo ya msanii mmoja.
Moja.
Wewe ujue kwa kiasi gani ngoma ilikuwa ina airtime. Kwa hiyo airtime zilikuwepo, lakini sasa hivi tu ndio ile, kwa sababu tuna vitu vya ziada, ndio maana watu wanaonekana wanapata publicity kubwa.
Haina noma. Niambie ulikuwa wapi kwenye fani hii? Wapi ulianzia na kwa nini ulitoka mpaka ukafika hapo ulipo?
Kufanyia nini?
Hii ya utangazaji.
Nafanya nini?
Ya music, tuseme ya music career.
Mimi music bwana ni vitu ambavyo mimi navyo kitambo sana. Kwa sababu mimi mwenyewe zamani nilikuwa na rap rap kidogo. Ushaona bwana eh? Nilikuwa na rap rap kidogo. Na nilimwambia Shami kama tunaweza tukabato. Akaniambia nje kukuchana siku moja basi nitakujibu. Lakini ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya long time. Mimi toka niko home kule kuna washikaji zangu walikuwa wananiita FGzo, nilikuwa na rap rap kidogo, kwa hiyo tukawa tuna hiyo passion ya kupenda kufanya hivi vitu. So vilivyotusukuma zaidi ni kufanya tu harakati kwamba tunaona tunatamani tuone muziki unaenda, kuna wanaharakati ambao tuliwakuta walikuwa wanafanya, kwa hiyo tukatamani na sisi tukae pale ambapo wao wamekaa ili tuendelee kwa pamoja, yani sababu akifanikiwa huyu na wewe ndio umefanikiwa.
Kufanya.
Kwa hiyo hiyo ndo lengo ilivyoanza. So mambo ya kuingia kwenye media nini na harakati nyingine, yani sijajua hata ilikuwaje, lakini mimi kwenda kuanza kufanya, nilikuwa na host mwenyewe tu kwenye online yangu. So hata kuanza ile kwamba sasa bana ingia media, kuna mtu alichukua muda sana kunilazimisha kwamba ingia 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 ingia. Kuna jamaa anaitwa Ndokeji. Nikaa nakataa, lakini mwanzo nikaingia kama siku mbili tatu nikafanya michezo, nikaona mbona kana napoteza muda, ni vitu ambavyo kuna vitu vyangu vinakuwa kama haviendi. So baadaye kuna mwingine yeye baada ya Ndokeji kuondoka nafikiri alichukuliwa na TV da. So kuna mwanangu mwingine yeye anaitwa G Voice, yeye ndo akanivuta kabisa kwamba mwanangu, sikiliza, tunaweza tukafanya kitu hapa kuhusu hip hop nini katika zile ambazo wewe unafanya na kina Fankisi, nimeona zile clip, so tunaweza tukafanya kitu. Nikamwambia poa. So nikaanza kuingia pale.
Okay.
Yeah.
Kitakwimu ambayo nimefanya, wapo ambao wali force kuwa kwenye industry lakini wakabahatika kuwa hapa sasa hivi hawapo, lakini wale ambao kama industry ndio ilikuwa inawavuta kuingia wameingia mpaka leo wapo na wamerelax tu, yani wapo kwenye ile A-list yao kwamba ukimtafuta Chiwile bado utamkuta yupo kwenye A-list yake. Yani ye haondoki, anakuwa ni wa pale tu, na unaona hata muda mwingine afanye harakati na mambo mengine kama hayo. Wewe unahisi hii nini amba inatokana na nini?
Bunifu, kujifunza kutoka kwa watu, kuwa na vision ya unachokifanya, ni vitu vitatu hivi. So kwanza uwe una uwezo wa kufanya vitu. Ukiona kwamba labda Dula anafanya hiki, wewe unatengeneza kitu kingine katika engo ya tofauti na kinaenda.
Okay.
Lakini kingine pia ni hiyo kujifunza. Huwa hatupendi kujifunza kutoka kwa watu. Labda pengine tunaona aibu na vitu kama hivyo, lakini ukiwa unapenda kujifunza kwenye industry ama kwenye kitu chochote unachokifanya, ni rahisi sana kukaa kwa muda mrefu, kwa sababu kichwa chako kitakuwa kinaingiza material kila siku, utakuwa unaingiza vitu vipya. Kwa hiyo vijana wengi hawapendi yani hiyo kitu. Yeye tayari akishakuwa anaweza kuwasha mix hapo nini nini, anafanya vitu vyake, basi hataki kitu chochote cha ziada.
Ah, okay.
Bana mimi tayari sinaweza kusema ile yo what's up my G, we back again kwenye show nini hivyo, tayari anajiona kishamaliza.
Okay.
Lakini kikubwa ukiwa unapata muda kusoma soma hivi, kuumiza akili yako kutengeneza vitu vipya, ni rahisi sana kumaintain status yako. Yeah.
Kipindi ambacho sisi tunakuwa kutaka kuingia kwenye hii haya mambo tulisota sana, muda mwingine hata kuwa tunabebea watu mic, unajua siku 3 siku 4, yani hata unaweza kuwa unaishia hapo tu kwamba blaza hivyo. Unahisi sasa hivi imekuwa rahisi sana kwamba ile uko Facebook mtu anaweza akachekecha faster akapata link yako akaingia, utampa link ya namba atakupigia, bana Hafiz Kasim huyu mtu wangu, utamuunganisha yule akawa kwenye map.
Zipo hizo.
Unahisi huu urahisi wa sasa na huduma ambao tulikuwa tunaupata zamani ndio ambao urahisi ndio ambao unasababisha mambo mengi sana kuwa ovyo, au ule hudumu ndio ulikuwa unatujenga sisi ili kuja kutengeza kitu kilichokuwa bora?
So, unajua tabu ya ugumu ina watu walikuwa na fakti zao kwamba bwana ili uwe pale lazima uwe hivi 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 ndio utaingia na unaweza ukafanya kazi nyingi. Lakini raha ya urahisi sasa hivi ni ile wenyewe wanasema cheap labor.
Okay.
Kwa maana dogo si anaweza kaja bana bro bana mimi nina kipaji si nini. Unaweza kweli? Kweli baba uko fresh eh? Nikupe ngapi? Ah brother mimi nitakuja kupiga mzigo tu. Sitaki hata shilingi 100. Mtu anaona fresh kama unafanya bure. Ah njoo zako. Sijui umenielewa lakini ya kwa hiyo ile cheap labor nayo sometime ndio inafanya sasa hivi vitu vinakuwa rahisi.
Nimekuelewa.
Lakini kama watu wangekuwa wanaingia pale kama bana yo tunakaa mezani hapa tuna bageni, he utanilipa shilingi ngapi, utafanya nini? Kwanza unapata watu waliokuwa bora na yule ambaye anatakiwa pia ama tuseme anaenda kuomba hiyo kazi naye anaenda akiwa tayari ana qualification zote, kama ana vigezo vya kupata hiyo nafasi. Lakini sasa inakuwa ni ngumu sasa hivi kwa sababu ndio hivyo mabosi wenyewe media nazo hizi hazitengenezi sana hela nini, kwa hiyo family life. Tunachoshukuru zinalia, vijana hawatukani matusi redioni, basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Bana, mimi nataka kushukuru kwa kuja, na labda kama una real quick yoyote ambayo unataka kuiweka hewani.
Ah, sina lolote mimi. Mimi sasa hivi nipo tu na vipindi vyangu mwenyewe Zanzibar Cable TV pale, alhamdulillah maisha yanaenda. Niko na manager pia wa Alpha. Ngoma mpya si nimekutumia baba?
Nimeiona.
Yes, fresh mwana.
Sijaipiga lakini.
Umetuahidi Jumanne tutakuja hapa. So far maisha yanaenda. Yaani kama kuna mtu ana lolote tunataka tusaidiane nini, watu wanatuma DM, Facebook, wapi huko tunachekiana. Wanangu ndio wale wale ambao niko nao miaka yote, namshukuru Mungu. Mwanangu Shami sijaonana naye long time, wale nimemvuta. Mwanangu njoo bwana, mimi naingia hits hapo. Kwa hiyo kila kitu kinaenda fresh, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Okay. Shukran sana kwa kuja.
Asante pia nawe kwa mwaliko.
Bana, asante sana kwa wale ambao ametukabidhi muda wako wa kutosha kuanza tem ya 8 hadi muda huu. Kwa uchache wa haya tunasema kwamba mimi sina la zaidi. Tukutane Jumatatu insha Allah panapo hai na majaliwa kupitia Maana Stand. Asante sana pia kwa kuisikiliza Power Mix kupitia 92.5, lakini pia shukrani za dhati kwa wewe ambaye umeiangalia show kupitia on my Facebook DjDullah Tz. Bana, Jumatatu nayo ni siku anaitwa Nikki Mbishi, ngoma inaitwa Straight Up from Grambosh. Njia ya kusikilizia, na hii ni freestyle video. Jioni njema and take yourself.